Wakati serikali ikikusanya takriban shilingi milioni 160 kwa mwaka kutokana na faini zinazotozwa kutokana na ucheleweshwaji wa mizigo inayosafirishwa nje ya nchi, ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG inaonyesha kuwa serikali inakosa zaidi ya shilingi bilioni 800 kwa mwaka kutokana tu na mizigo hiyo. Mwanahabari wetu anatueleza zaidi.
Aidha, kiasi cha faini kilichokusanywa kwa vituo vya Misugusugu, Isaka na Makambako kwa kipindi cha kati ya Julai mwaka 2013 na Disemba mwaka 2014 ni shilingi za Kitanzania milioni 160,308,422, ikiwa ni wastani wa shilingi milioni 8,906,023 kwa mwezi.
Serikali inaweza kukusanya zaidi ya kiasi hicho cha fedha kutokana na kodi na faini zinazokusanywa katika mizigo inayosafirishwa nje ya nchi kutokea bandarini, yani on transit, endapo itaongeza zaidi usimamizi katika eneo hili, kwani licha ya fedha za faini zinazokusanywa, sehemu ya taarifa ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali inaonyesha kuwa eneo hili la mizigo ya on transit kiwango kikubwa cha fedha hupotea.
Kuna mapato ya kuna ile mizigo ya transit ambayo haikai nchini, kumbe inaondoka, lakini tunapoteza kwa TRA. Ukiangalia peji ya 53 utaona bilioni 836 zinapotea ukiangalia maelezo ya CAG. Kwa hiyo kwa kweli hali bado ni mbaya.
Aidha, serikali inaendelea na jitihada za kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya mizigo hiyo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha vituo vya forodha vinakusanya kodi na makusanyo mengine kama inavyopaswa.
Umewekwa na idara ya forodha kwa kushirikiana na wadau ili kupunguza gharama za ufanyaji biashara na pia kudhibiti upotevu wa mapato ya serikali kwa kuweka muda stahiki kati ya kituo na kituo ili kudhibiti tabia ya baadhi ya wafanyabiashara kushusha mizigo ya non-transit nchini bila kulipia kodi.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, Idi Uwesu, Azam TV.